Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni matumaini yangu ya kwamba u mzima wa afya na unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu sana. Nikukaribishe tena katika meza yetu ya habari, ambapo muda huu mezani tunayo habari kuhusu majibu rasmi ya serikali kuhusu bandari ya Bagamoyo kupewa Waarabu. Tutakwenda kuangazia ama kutazama majibu ya serikali, lakini pia rai ya wakili msomi na rais wa TLS Boniface Mwabukusi kama mtetezi wa rasilimali za asili, yeye pamoja na watetezi wenzake. Wakili msomi Boniface Mwabukusi ametoa rai yake kama mtetezi wa rasilimali za asili, yeye pamoja na watetezi wenzake, baada ya serikali kujitokeza hadharani na kutoa majibu kuhusiana na habari ambazo ziliibuka na kuenea sana katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zilizokuwa zikisema ya kwamba rasmi bandari ya Bagamoyo wamepewa Waarabu kutokea huko nchini Saudi Arabia. Moja kwa moja twende tukapate kuangazia majibu haya ya serikali kupitia waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji Bwana Kitila Alexander Mkumbo, lakini pia tutakwenda kuangazia barua ambayo imeandikwa ama barua ambayo imetokea Wizara ya Mipango na Uwekezaji. Tutakwenda kuangazia ndani ya barua hiyo nini kimeandikwa ama ni kipi ambacho Wizara ya Mipango na Uwekezaji imekisema kuhusiana na sakata zima lililotokea siku za hivi karibuni na kutikisa vichwa vingi vya habari, sakata linalodai ya kwamba bandari ya Bagamoyo rasmi wamepewa Waarabu kutokea huko nchini Saudi Arabia. Serikali ya Tanzania imesema taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii kwamba kampuni moja kutoka Saudi Arabia imepata mkataba wa uwekezaji wa kujenga na kuendesha bandari ya Bagamoyo sio za kweli, ambapo imesema kutokana na umuhimu na ukubwa wa programu ya BSEZ umma utajulishwa kikamilifu katika kila hatua ya utekelezaji wake. Taarifa iliyotolewa na waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji Kitila Alexander Mkumbo amesema serikali ipo katika hatua mbalimbali za kutekeleza programu ya ujenzi wa eneo maalum la kiuchumi la Bagamoyo, yani Bagamoyo Special Economic Zone BSEZ, ikiwa ni moja ya miradi 17 ya kielelezo iliyopo katika mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano, yani mwaka 2021, 2022 mpaka 2025 na 2026. Pamoja na mambo mengine, programu ya ujenzi wa eneo maalum la kiuchumi la Bagamoyo BSEZ itahusisha ujenzi wa bandari, kongani za viwanda, kongani za tehama, ukanda huru wa biashara na kituo cha reli. Utekelezaji wa programu hii utafanywa na sekta binafsi kwa kushirikiana na serikali kupitia mpango wa ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma, yani Public Private Partnership PPP. Wakati wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi wameonyesha nia ya kuwekeza katika ujenzi wa miradi mbalimbali iliyopo katika programu ya BSEZ na wapo katika hatua mbalimbali za mazungumzo na taasisi mbalimbali husika za serikali. Serikali haijaingia makubaliano, yani commitment yoyote na mwekezaji yeyote kwa sasa. Hicho ndicho ambacho serikali imekizungumza kupitia waziri wake wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji Bwana Alexander Kitila Mkumbo. Twende tukaangazie aliyoyazungumza wakili msomi Boniface Mwabukusi, lakini pia mwishoni tutamalizia na kuitazama barua ambayo imeandikwa na Wizara ya Mipango na Uwekezaji ili kusudi tuweze kupata kuona na kujua ni kipi ambacho kimeandikwa humo ndani. Wakili msomi Boniface Mwabukusi anazungumza yafuatayo. Anasema ufafanuzi wa serikali kuhusu sakata la Bagamoyo na rai yetu kama watetezi wa rasilimali za asili. Kwa kuzingatia umuhimu wa bandari hii kwa maendeleo ya taifa, ni vema waziri mwenye dhamana kuhakikisha kwamba katika maeneo yote yanayogusa uwekezaji kwenye mali asili za Tanganyika, miradi yote au tenda ziwe wazi kwa umma ili kujua kinachoendelea na zaidi. Moja, maelezo ya mikataba, hati za makubaliano yani MOUs au makubaliano yoyote katika hatua zote yafanyike kwa uwazi. Mbili, asili na upeo wa ushiriki wa wadau katika mradi asili na upeo wa ushiriki wa wadau katika mradi hii, ikiwa ni pamoja na ahadi zozote za kifedha, kiutendaji au kisera ziwekwe wazi kwa umma kuimarisha uwajibikaji. Tatu, ripoti za upembuzi yakinifu, tathmini ya athari za kimazingira au uchambuzi wa kiuchumi uliofanyika kuhusu maendeleo ya ushirikiano au ubia wa namna hii uwe wazi kwa umma. Nne, utaratibu wa ushirikishwaji wa wananchi na mashauriano ya umma yaliyofanyika au yanayotarajiwa kufanyika ili kuhakikisha uwazi na ushirikiano katika maamuzi yanayohusu rasilimali zao za asili. Namba 5, mfumo wa kisheria na wa udhibiti unaosimamia makubaliano haya na marekebisho yoyote yaliyofanywa au yanayopendekezwa ili kuwezesha ushiriki wa wawekezaji wa kigeni katika maeneo ya rasilimali asili ni lazima yawekwe wazi na yaboreshwe zaidi. Haya ndiyo ambayo ameyazungumza wakili msomi Boniface Mwabukusi mara baada ya serikali kujitokeza hadharani na kutoa majibu kuhusiana na bandari ya Bagamoyo kupewa Waarabu kutokea huko Saudi Arabia. Moja kwa moja bila kupoteza wakati, hebu tuende sasa tukapate kuangazia barua hii iliyoandikwa ama iliyotoka Wizara ya Mipango na Uwekezaji na kuona je, ni kipi ambacho kimeandikwa humu ndani. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taarifa muhimu kuhusu uendelezaji wa eneo maalum la kiuchumi la Bagamoyo, yani Bagamoyo Special Economic Zone BSEZ, Dodoma, Ijumaa 14 Februari mwaka huu wa 2025, ndo majibu yametolewa. Namba 1, serikali ipo katika hatua mbalimbali za kutekeleza programu ya ujenzi wa eneo maalum la kiuchumi la Bagamoyo, Bagamoyo Special Economic Zone yani BSEZ, ikiwa ni moja ya miradi 17 ya kielelezo iliyopo katika mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano, yani kuanzia 2021 22 hadi mwaka 2025 26. Namba 2, pamoja na mambo mengine, programu ya ujenzi wa eneo maalum la kiuchumi la Bagamoyo BSEZ itahusisha ujenzi wa bandari, kongani za viwanda, kongani za tehama, ukanda huru wa biashara na kituo cha reli. Namba 3, utekelezaji wa programu hii utafanywa na sekta binafsi kwa kushirikiana na serikali kupitia mpango wa ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma, yani Public Private Partnership PPP. Namba 4, wakati wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi wameonyesha nia ya kuwekeza katika ujenzi wa miradi mbalimbali iliyopo katika programu ya BSEZ na wapo katika hatua mbalimbali za mazungumzo na taasisi mbalimbali husika za serikali. Serikali haijaingia makubaliano, yani commitment yoyote na mwekezaji yeyote kwa sasa. Namba 5, hivyo taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii kwamba kampuni moja kutoka Saudi Arabia imepata mkataba wa uwekezaji wa kujenga na kuendesha bandari ya Bagamoyo sio za kweli. Namba 6, kutokana na umuhimu na ukubwa wa programu ya BSEZ, umma utajulishwa kikamilifu katika kila hatua ya utekelezaji wake. Kitila Alexander Mkumbo, mbunge, waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji, Dodoma, Ijumaa tarehe 14 Februari mwaka huu wa 2025. Hivyo ndivyo ambavyo serikali ya Tanzania kupitia waziri huyo imejitokeza na kutoa majibu rasmi kuhusiana na tetesi zinazoenea sana ama kwa kasi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikidai ya kwamba bandari ya Bagamoyo wamepewa Waarabu kutokea Saudi Arabia. Lakini pia tumepata nafasi ya kuangazia ufafanuzi wa serikali kuhusu sakata la Bagamoyo na rai ya wakili na mawakili Boniface Mwabukusi, watetezi wa rasilimali za asili. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe Endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.